Okay wapendwa, kitambaa chetu hiki ni mita 3. Tutakwenda kukunja mara mbili kwanza. Hapa kiko mara mbili. Vipimo vyetu, urefu ni 60, kifua ni 40, kifua ni 34, tumbo ni 28, hips ni 40 na urefu wa mkono wetu ni 23. Lakini pia ikumbuke vipimo vitakavyotumika hapa ni urefu na hips. Kifua na tumbo hatutokwenda kuvitumia. Kwa hiyo tutakwenda kukunja mara mbili na bega yetu ni 14. Kitambaa chetu hiki ni aina ya mpira. Baada ya kukunja mara mbili hivi, tutakwenda kukunja tena mara nne. Tutakunja namna hiyo. Okay wapendwa, hapa tumekunja mara nne. Kwa kweli kinasumbua kwa sababu ni cha mpira uliozidi sana. Kwa kwenye kukunja ni shida. Tutapima shingo yetu, tutaweka shingo yenye upana wa inchi 3, kisha tutashusha inchi 2 kwa kipande cha nyuma na inchi 4 kwa kipande cha mbele. Kwa hiyo hii ni shingo yetu. Tutapima bega. Bega ni inchi 7 hapa ni sehemu, na tumesema urefu wa mkono wetu ni 23. Kwa hiyo utanyoosha palipo na 23 hapa. Hapa mnaona tuko na 20 tu, kwa hiyo tumepeleza inchi 3, sio mbaya. Hizo inchi 3 tutaongeza kwenye kipande chetu cha kingine ambacho tutakiongeza huku ambacho kitakaba mkono. Kwa hiyo hapo tutapaacha hivyo hivyo, tutaweka kikubwa kwa sababu lengo mkono wetu unabaki unaning'inia. Kisha tutashusha kama inchi 2 hapa. Tutaunganisha kutoka kwenye hizo inchi 2 mpaka hii sehemu. Tutapima upana wa mkono kwa sababu tunataka tuvutie marinda marinda huu mkono wetu, tutaweka upana wa inchi 17. Unaweza kuweka 18, 10 na ngapi, kutegemea na wewe unataka uweke marinda kiasi gani. Baada ya hapo tutapima urefu wetu. Tutapima urefu kuja sehemu juu ya goti. Sisi juu ya goti ni kwenye 36 hapa hivi. Tutaweka alama hii sehemu ni juu ya goti. Kisha tutaangalia urefu wetu kama kitambaa kinatoshea. Tumesema urefu ni 60. Hapa tuna 57, basi sio mbaya, tutabakiwa na hiyo 57, hatuna shida. Kwa hiyo baada ya hapa tutapima, tutachukua usawa wa hips yetu. Hips yetu ni 40, ukigawa kwa 4 unapata 10. Kwa hiyo hapa tutapima 10, lakini tutaongeza na inchi 2 za kushonea, kwa hiyo tutapima 12 hapa hivi. Unaona? Baada ya hapo tutatoka hii sehemu, tutaunganisha kuja hii sehemu ambayo ya mkono wetu. Kwa hiyo tutaunganisha namna hii. Hapo ndo kuna 12. Hiyo 12 tutainyosha mpaka chini kwenye urefu wetu. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Basi tukate. Tutakitoa hiki cha nyuma hii, tutabaki na hichi kipande ili tuweze kutengeneza namna hii. Kwa hiyo hapa tumemaliza kukata, kifuatacho tutaanza kushona. Kwa hiyo kifuatacho, je, nisogeze hivi muweze kuiona huku pembeni hivi. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kushona kuanzia huku sehemu ya bega, tutashona, tutashona, tutashona mpaka hapa, tutashona, tutashona mpaka chini, na upande wa pili tutafanya hivyo. Kwa wapendwa, kama ambavyo nimekwisha kuambia kwamba tutaunga sehemu ya bega kama hivi. Hii sehemu tumeshona kutoka hapa mpaka huku.
na pia kutoka hii sehemu mpaka mwisho, na kutoka sehemu ya mkono tumeshona pia, tumeshona kote. Kwa hiyo gauni yetu itakuwa namna hii. Tuifungue kwanza muione inavyoonekana. Itaonekana hivi, naiona ilivyo, itaonekana hivyo. Kwa kifuatacho sehemu ya shingo tutaenda kuweka kola. Basi kitakachofuata tutakwenda kutengeneza sehemu ya shingo. Tutaipima hiyo shingo tuone ina ngapi. Ina 23. Hichi ni kitambaa ambacho tunakwenda kukiweka shingoni na mikononi, ni aina ya babi. Kwa hiyo tumepima 23. Tutakwenda kukipima pia hichi kitambaa 23. Hapa tumekikunja mara mbili, ukigawa mara mbili unapata 11.5. Kwa hiyo sisi tutaweka kama 12, nusu itakuwa ni ya kuungia. Alafu tutaweka na upana, tutapima upana tunataka wangapi. Kwa mfano hapa tumeweka upana wa inchi 4. Tutakata, ambapo shingoni tutakachokifanya, huu fito ambao tunaenda kuweka shingoni utahakikisha umeushona pembeni huku, utaushona huku pembeni, kwa hiyo utakuwa ni duara. Alafu kwa mkononi pia ikumbukwe upana wa mkono wetu ufito kwa huku ni inchi 8. Tutapima ufito wa mkononi, tutaweka ufito mrefu kidogo. Ikumbukwe upana wa mkononi kwa huku chini wa mkono wetu ni inchi 8. Kwa hiyo tutapima hapa upana tunaoweka, yani urefu wa ufito tutaweka inchi 8. Halafu upana, ngoja tupime. Tutaweka upana kwa sasa tutapima inchi 6 hivi, ngoja tukate namna hii. Kisha huu ufito umeuunga hii sehemu, umeunga kutoka hii sehemu mpaka hapa, na huu ufito mwingine tutakwenda kuunga kutoka hii sehemu mpaka hapa. Nataka kuona wapendwa, sehemu ya mkono nimeona kwamba huu upana utakuwa ni mpana mkubwa sana, kwa hiyo nimepunguza, nimeshonea kwenye inchi 4.5 ili iweze kubana huu sehemu ya mkono. Kwa hiyo nitakwenda kupakata kilichozidi hiki. Kwa hiyo hivi ni vipande vya mkononi. Kitakachofanyika ni kwamba baada ya kugeuza hivi, utachukua sasa huu ufito wako, na huu ndo mkono wetu. Utakachokuwa unakifanya, utakuwa unashona hivi, unashona hivi, unazungusha. Umeona nilivyoshika mimi hapa, unashona hivi. Halafu hiki utakuwa unakiwekea malinda, utazungusha kwenye huu ufito pote. Na kwa sehemu ya shingoni pia, hii ndio shingo yetu. Kipande cha shingo tumekiunga pembeni, kwa hiyo tutakikunjua namna hii kiwe double. Na chenyewe pia utakwenda kushika sehemu ya shingo, utashika hivi, naona nilivyoshika mimi, halafu utashona huku. Ngoja niwaonyeshe kitakachofanyika. Unaona? Kwa hiyo ufito wetu tumeuzungusha namna hii, na mkononi tutafanya hivi hivi, lakini sehemu ya gauni tutakuwa tunaweka marinda ili iweze kutoshea. Na tukishona hivyo, ina maana sehemu ya shingo itaonekana hivi kama ambavyo iko inaonekana hapa. Basi ngoja tushone. Basi wapendwa, kama mnavyoona tumeshona vizuri kabisa. Huku sehemu ya shingo mnaweza kuona shingo yetu iko hivi, sehemu ya mkono iko hivi, mkono mwingine iko hivi. Mnaona marinda ambavyo tumeyaweka.
Kwa hiyo kifuatacho tutaangalia sehemu ya mbele ni wapi ambapo shingo ya mbele inakuwa imeshuka nyuma. Kwa hiyo huku ni mbele, huku ni mbele. Tutakwenda sasa kutengeneza, tutakwenda kuweka ua letu. Design mwenyewe utakavyopenda, iwe hivi, vyovyote vile utakavyoona, yaani utakavyopenda mwenyewe utaliweka. Kuwekea huku mpaka hapa, alafu hapo unaweka hivi, unaliweka tena huku, yote sawa. Kwa jinsi utakavyoona wewe itafaa, lakini tutashona kwa mkono kwa sababu hapa ukipitisha kwenye cherehani unaweza ukasababisha maafa. Kutoka hii sehemu nitapima kama inchi 4 au 5 hapa, na huku pia nitaipima hiyo 5 hapa. Kwa kutoka hizo point nitakwenda kushona hichi, na huku nitaachia kidogo, afu nitakuja nishone kwa ndani. Okay wapendwa, baada ya kuweka urembo wetu namna hii, nimezungusha duara kama hivyo. Kifuatacho tutapima kutoka huku juu, nitaishia kwenye 16 ambapo ndo tumbo langu lilipo hapa. Na kutoka hiyo sehemu hapa si ni katikati, nitaanza kutengeneza vimarinda namna hii, na huku tutaendelea. Unaweza ukaamua kuongeza sawa, ila uhakikishe havijaenda pembeni. Kwa hiyo baada ya hapo tutakwenda kushona. Basi baada ya kufunga hivyo utakata uzi unaozidi namna hii. Hivi vinavyoning'inia hivi, utafungua hapa sehemu ya begi, utakichomeka, utashona, utachomeka, utashona. Na gauni yetu baada ya kukamilika itakuwa namna hii. Hapa iko mwishoni kabisa. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kuijaribishia tuone inavyoonekana. Hii sehemu ambayo tumepaika hivi, unaweza ukaamua kuweka urembo hapa ili kuifunika hii sehemu. Basi tutakwenda kupinda chini kisha tujaribishie gauni yetu.